Kila mmoja Mwenyezi Mungu amempa kipawa chake, kipawa cha kuzaliwa. Wengine wamepewa uwezo wa kuimba vizuri sana, wengine wamepewa uwezo wa kucheza aina mbalimbali ya michezo, ngumi, soka, basketball na michezo mingine. Wengine wamepewa akili tu ya kufanya vizuri kimasomo, wengine uwezo wa kubuni vitu vingi. Lakini kuna wengine kama huyu ambaye niko naye hapa, yeye kapewa uwezo wa kuigiza sauti, kuigiza sauti za viongozi mbalimbali wa hapa nchini Tanzania. Jina lake ni Oscar Nyerere. Leo ndio niko naye hapa katika ChillnaSky. Mimi naitwa Frederick Bundala Skywalker. Tuwe pamoja, hii ni ST Bongo. Bila shaka mengi zaidi unajifunza hapa kwenye kipindi hiki. So leo utajifunza mengi, umekuwa ukisikia na ukimuona akiigiza sauti zaidi. Anafahamika kwa kuigiza sauti ya hayati Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Ndio maana jina lake la pili ni Oscar Nyerere. Kwa hiyo amekuwa anaubeba huo uhusika wa hayati Baba wa Taifa. Karibu sana mzee.
Asante brother.
Mambo vipi?
Safi.
Naona unakifuga hiki kindevu cha hapa juu kuendana na hayati Baba wa Taifa, na ukipaka ile chokaa, huwa unapaka nini sijui?
Ile kuna spray fulani ambayo huwa inaiweka hapa ya kuitoa kidogo inakuwa kuna ugumu lakini inatoka.
Okay. Kwa hiyo hiki ndevu za hapa juu umezifuga makusudi.
Nimezifuga makusudi kwa ajili ya kwa sababu ni mtu ambaye na mwenzi, mtu ambaye pia kwa namna moja ama nyingine mimi amenipa heshima. Na unajua baba wa taifa ni mtu ambaye hawezi kusahaulika. Yaani watakuja viongozi, watapita, lakini bado anabaki kwa sababu yeye ndo alichonga msingi. Sasa yeye kubaki kwake na mimi naendelea kusurvive kulingana na hiki ninachokifanya.
Aha. Jina na sauti yake vimekupa maisha.
Licha tu ya kunipa maisha, lakini pia najitahidi kuyaishi maisha yake. Yeah, najitahidi kuyaishi maisha yake. Na ndio maana tunaona hapa namna hata nilivyokuja. Kwa sababu kama nafanya tu kama sanaa ya kumwenzi, ikitendea kazi nikingebaki tu nyumbani. Lakini nimekuja nayo. Na hii sio fimbo ambayo labda imechongwa chongwa tu. Hii mimi nimepewa kabisa Butiama. Hii hapa, hii Butiama.
Lini hiyo?
Nilipewa, nilikuwa kwenye ziara na Mheshimiwa Rais, nilitoka kwenye miaka 45 ya chama. Ile tu nilienda tu kama kualikwa, lakini hususan nilikuwa kwenye issue ya wizara, watu wa Wizara ya Maji. Kwa hiyo ilikuwa pale Mgango pale ambayo Mheshimiwa Rais aliweka jiwe la msingi. Baada ya hapo akaenda kwenye kituo cha afya. Baada ya hapo tukamalizia Bunda, ambao ndo nilipiga sauti ya mwalimu. Mheshimiwa Rais akashindwa kujizuia, ikabidi akaniita. Nikaenda pale akanipa bahasha. Kwa hiyo nilipomaliza pale, moja ya machifu wa kule alikuwepo wa Butiama pale, ambaye alikuja Bunda. Kwa hiyo yakatoa tu maelekezo mimi nifike pale. Maelekezo yenyewe yalitoka kwa wenyewe kule familia ile ya mwalimu kijiji cha Mwitongo. Kwa hiyo nikaombwa kwenda, kumbe na wao walikuwa wananifuatilia katika jitihada za kuendelea kumwenzi mwalimu, kuhakikisha tunaendelea kumwenzi mwalimu na mwalimu asisahaulike kupitia mimi ambacho ninachokifanya, kwa sababu mimi ninachokifanya nafanya ili mwalimu asisahaulike, ni kama sehemu ya kumwenzi. Na wengi wanatumia kipaji kama sehemu ya biashara. Ni kweli unapokuwa na kipaji ni biashara, kinakuingizia riziki, lakini sasa mimi hizi sauti zingine za viongozi nafanya sawa, zinaniingizia kipato, lakini Mwalimu Nyerere simfanyi kama sehemu ya biashara, namfanya kama sehemu ya huduma. Yani yule namfanya kama sehemu ya huduma, yani watu waendelee vizazi na vizazi vinavyozaliwa wajue kwamba kuna mtu alikuwa anaitwa Mwalimu Nyerere, kuna hiki, kuna hiki. Kwa mimi nafanya sehemu ya huduma. Yeah.
Okay.
Na kama sehemu ya ibada, kwa sababu kumwenzi mtu ambaye ameshatangulia mbele za haki ili watu kwa hiyo ninachokifanya mimi nafanya ili watu wazidi kumkumbuka kwa yale mema ambayo aliyoyafanya. Yes.
Sasa Oscar, nini kilikufanya ukaanza kuifuatilisha sauti ya hayati Baba wa Taifa? Nini kilikuinspire?
Kilicho inspire mimi kwanza, mimi kuna mtu mmoja alinivutia sana na nitakuwa mwingi wa fadhila nisipomtaja. Kuna bwana mmoja alikuwa anaitwa Mlugaluga. Yes, yule brother ni mtu ambaye aliniinspire sana. Aliniinspire sana, na katika wote watu walikuwa wanajua kwamba Seki ndo alianza kumuigiza baba wa taifa. Lakini kuna mtu anaitwa Mrugaruga, yule bwana ndo alianza.
Muda mrefu sana, na katika watu ambao alikuwa akisimama akipiga mwalimu, unasema ule bwana ule anapiga. Baada ya hapo sema tu Brother Mlugaluga nafikiri kwa sababu alikuwa na mambo mengi na nini hakujiengage zaidi huko. Kwa hiyo kuna mtu ndo akawa anaitwa Seki, mambo hayo kipindi kile papa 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 papa. Yule bwana naye alinitokea kunivutia sana. Na mimi Seki nilitokea sana kumpenda sana. Na nilishawahi kumfuata. Nikamwambia brother, mimi napenda, lakini wakati huo mimi nasoma. Lakini mimi kilichonifanya mpaka nikaingia kwenye uigizaji sauti, kuna mtu anaitwa Mzee Mundu marehemu, Mungu amrehemu, katika kile kipindi cha mchezo wa radio Tanzania wakati ule.
Mm.
Kwa hiyo mimi nikawa namfuatilia sana na nini, nikaona kumbe hii kitu naweza, ikaenda. Nikajikuta nikamfuata yule marehemu Mzee Mundu. Akanifanya mimi kama ni sehemu ya mtoto wake, mdogo wake hivyo, akaniingiza Mandela Theatre Troupe, kundi linaongozwa na Bakari Kasim Belemba maarufu kama Mzee Jangala. Kwa hiyo pale nikajifunza mimi sanaa, nikawa namfuatilia Mzee Jangala anavyoongea hivyo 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 hivyo, nikawa nafuatilia ule mchezo wa mambo hayo hivyo, nikaona Seki kuna kipengele fulani aliact kama anauza mchicha. Kwa hiyo unamuita hivi, umeona? Ukinunua mchicha anakuambia nataka nikupe zawadi, zawadi anaongea kama Nyerere.
Mm.
Nikasema blaza na kipaji sana huyo. Kwa hiyo nikawa namfuatilia namfuatilia namfuatilia. Kwa hiyo ikaenda kwenda, nikaja nikakutana na watu kama kina Steve Nyerere hivyo. Umeona? Kwa hiyo Steve pia ni mtu ambaye mimi nimepita kwenye mikono yake. Unajua watu inakuwaga ni ngumu sana ku appreciate, lakini mimi nilipita pia kwenye mikono yake.
Yeah.
Ni brother ambaye amenisupport na ni mtu ambaye nilishawahi mimi kumfuata. Nilizunguka naye sana kipindi kile bendi ya Twanga Pepeta anapiga, na yeye ndo alikuwa katika kujipromote, akawa ananichukua. Steve akipiga sauti ya Mwalimu Nyerere ananyosha, alafu ananiita na mimi.
Mm.
Anaambia na huyu kidogo nampromote, naomba apige, napiga piga kidogo watu wanashangilia hivyo hivyo. Sasa kuna siku moja Steve alikuwa ajisikia ni mafua, alikuwa anamsumbua tu ya kawaida. Kwa akaniambia Oscar, leo itabidi uongee. Mimi nilivyoongea nikazomewa.
Abu.
Watu kuzomewa, ikanikata sana. Kutoka nikawa nalia. Nakumbuka Fikiri Madinda akanifuata. Akamwambia usikate tamaa, sanaa ndivyo ilivyo.
Mm.
Ikaenda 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 ikaenda, lakini mimi sikata tamaa. Ikaenda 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 mpaka nilipokuja kujiona kwamba sasa ninajitahidi. Nakumbuka mara ya kwanza ilikuwaga ni maadhimisho ya Mwalimu Nyerere, siku moja yalifanyika pale Mnazi Mmoja, ambayo mgeni rasmi alikuwa mkurugenzi wa taasisi ya Nyerere Foundation Mzee Joseph Butiku.
Ehe.
Kwa hiyo mimi nilivaa kama, kuna mtu alinidesignia tu, natamani uvae kama mwalimu, akanichongea kifimbo kifimbo cha kawaida. Kwa hiyo nikapiga, nikamtafuta mtu akakaa kama bodyguard, nikapiga, watu wakacheka sana. Afu unajua nikatunzwa tunzwa ile, nikaona kumbe mimi nina uwezo. Nikaonekana kwenye TV kidogo. Ai.
Mm.
Sasa mimi nikajiona ndio ile, unajua zile.
Mhm, mhm.
Basi ikaenda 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 imeenda, nikapita katika mikono ya watu hivyo hivyo, kunisupport, kunishika mkono mpaka hapa nilipo ambapo sasa hivi, na mpaka kuja sasa kuingia kwenye ile system ya serikali kuniamini kufanya shughuli za kitaifa.
Yeah.
Namshukuru sana Mheshimiwa Mwigulu Lameck Nchemba. Mheshimiwa Mwigulu alianza kunisapoti akiwa mweka hazina wa Chama cha Mapinduzi.
Mm.
Kwa hiyo alinichukua akawa anazunguka na mimi. Kipindi hiko aliniona Igunga kwa jamaa mmoja alikuwa mkuu wa wilaya anaitwa Kingu ambaye sasa hizi ni mbunge. Kwa hiyo mimi nikaperform pale, akapenda, na yeye alikuwa na ziara. Kwa sababu mimi namtaka, nikawa nazunguka naye hivyo hivyo, akaniambia natamani siku moja uje kwangu Dodoma kunitembelea. Kweli nikaenda kipindi hiko kabla serikali haijaingia jamii ya Dodoma. Basi ikaendaenda ikaenda ikaenda ikaenda, baadaye ilikuwa kila akihamishwa kupelekwa wizara hii hii, anachukua, akienda kwenye ziara zake anachukua. Kwa mimi nimelelewa chini ya mikono yake yeye, umeona? Japokuwa before, kabla ya kuingia katika nini, mimi nilikuwa napiga sana kwenye hizi harusi hizi. Nilikuwa na kuna MC mmoja ndo alinisaidia sana, anaitwa MC Mambia.
Ehe.
Kanisaidia sana na nimepita kwenye changamoto nyingi, nilishawahi kusingiziwa mwizi, nilipigwa nusu ya kufa.
Mm.
Pigwa nusu ya kufa. Tena nakumbuka ilikuwa Msimbazi Center pale.
Okay.
Ya, wakati nafanya mambo yangu ya sanaa, lakini kipindi hiko nafanya sanaa hii ya kuigiza sauti, lakini kipindi hiko nilikuwa nacheza zile ngoma za asili zile, mcheza lizombi ile.
Mm.
Kwa nafunga kibwebe pale, Mambia ananiingiza, anasema jamani mumtunze. Kwa hiyo mimi nacheza pale, watu wanakuja namtunza. Kipindi hiko nilipata hata 5,000 hivyo, ndani nilipata hela nyingi kishenzi. Unajua?
Mhm.
Kwa hiyo Mambia akanisupport. Sasa kati na sababu ya kusingiziwa mwizi, walikuja hawa waigizaji wa Kenya Tausi. Kipindi hiko ndo wamevuma, waliitwa kwenye hiyo harusi.
Mm.
Kwa hiyo kuna yule jamaa anaitwa Karumanzira, alinituma nikamnunulie sigara.
Mimi nikatoka nje, ukumbi ulikuwa Msimbazi Center, nikatoka nje kwenda kununua sigara. Sasa wakati narudi, yule jamaa aliyekuwa anashuti, alikuwa anashuti, akapoteza charger, zile charger za kamera video.
Yeah.
Baadaye akanihisi ni mimi. Umeona? Baadaye nikajaribu kujitenga, mimi nimetumwa namuonyesha mpaka sigara. Pigwa blaza, nilipigwa vibaya sana.
Na kina nani?
Na huyo blaza.
Okay.
Naogopa kumtaja jina sije karibu brand yake ya kitu anachokifanya sasa hizi.
Oh yeah. Mhm.
Umeona mama? Nilipigwa vibaya sana. Sana sana sana. Baadaye yule MC Mambia akabidi Mambia alishaniwaga mpaka koti, vifungo vya koti yake kwa ajili ya kuniokoa mimi.
Mhm.
Akanichukua mimi, wakaja mpaka askari. Mimi katika kupigwa salama yangu nikajidai nimezimia.
Mm.
Ndio watu wakaondoka, oh, tumeua. Akaja askari pale nikachukuliwa, nikalazwa kituo cha polisi cha Pangani Ilala.
Okay.
Nilala pale, marehemu wazazi wangu wakaja wakapata taarifa, wakanifuatilia hivyo hivyo. Kesi ikafunguliwa, jamaa alifungua mpaka kesi.
Mm.
Mpaka kesi imeenda, lakini unajua kitu kama umesingiziwa hujakifanya, Mungu pia anakuonekania kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo Mungu alinionekania, na kwa sababu kuna wakati tulikuwa tunaitwa mahakamani na yeye anakuja.
Mm.
Tuna nje sasa, kuna wale makarani sijui, kwa hiyo anaita jina fulani, mimi nasema nipo, naingia mahakamani. Anaitwa mlalamikaji. Mlalamikaji akiitwa jina lake anaondoka.
Mm.
Mimi naingia mahakamani, fulani amekuja, mshtakiwa amekuja, mlalamikaji hajaje. Basi kwa hiyo akawa haji. Kwa hiyo ikaonekana kwamba mimi ile kesi nimeshinda. Kwa hiyo mwisho wa siku imeenda enda imeenda enda imeenda enda imeenda enda imeenda enda. Siku hiyo alivyoanza kuniona kwenye shughuli za kiserikali za hapa, mwisho wa siku, mdogo wangu vipi? Kuna kazi bwana nataka nikupe hivi, unajua.
Mkawa marafiki tena.
Tukawa marafiki na of course ni bro, mimi namheshimu kwa sababu pamoja na yote yaliyotokea, tunasema mimi siwezi kuhukumu, lakini Mungu ndo mwenye kuhukumu.
Yeah.
Na sikufanya chochote baya, sikulipa lolote baya, lakini nikimwona huwa namheshimu kwa sababu kuna siku moja alinipigia simu akamwambia, bwana, kuna ndugu yangu anaoa, kwa natamani uje kunisupport, nikuandalie shilingi ngapi? Nikamwambia bro, mimi nakuheshimu, nitakuja. Yaani nilifanya kwamba ukipigwa kofi shavu la kushoto, geuza na shavu la kulia, kwa sababu mwenye kuhukumu ni Mwenyezi Mungu.
Mm.
Umeshaona vizuri. Mimi nikaenda nikaifanya ile shughuli. Yule MC Mambia akaniambia, wewe una roho ya ajabu sana, sijawahi kuona mwanadamu mwenye roho ya ajabu kama wewe. Nikamwambia bro, usilipe ubaya kwa ubaya, Mungu ndo mwenye kulipa. Hata kama itachelewa, lakini kuna siku Mungu atakuja atalipa. Umeona? Kwa hiyo ikaenda ikaenda ikaenda, yule Mambia akaniambia natamani uwe MC, naona una uwezo. Akawa ananipa vijikazi. Nakumbuka suti ya kwanza alinipa yeye.
Mhm.
Sikazi zinanibana, zina nani zile zina nani, basi naenda nazitengeneza kwa fundi pa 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 na kwenda akawa ananipa kazi. Kwa hiyo nikawa nazifanya fanya, lakini UMC nafanya, lakini sio sana, kwa sababu saizi mara nyingi sana niko kwenye shughuli za kiserikali, na mara nyingi sana mimi unakuta sasa hivi nafanya kazi na hawa Baraza la Uwezeshaji Kiuchumi ambaye iko chini ya ofisi ya Waziri Mkuu, wakati mwingine nachukuliwaga na hawa taasisi ya lishe na sekta mbalimbali za kiserikali. Kwa hiyo nimejikita zaidi kwenye shughuli za kiserikali. Harusi ninafanya lakini sio sana.
Mhm.
Yes.
Sasa mara nyingi napokuwa naongea na watu kama ninyi lazima tunapata hizi break za kutupa kionjo kidogo.
Yeah.
Utatupa ya Baba wa Taifa kidogo, alafu nitakuomba unipe nyingine tena.
Sawa.
Kwa sasa nipe Baba Taifa kwa uchaguzi wako mwenyewe.
Sawa.
Ehe.
Nataka niwaeleze Watanzania. Serikali ya Watanzania tunataka watu watambue kwamba sisi ni wamoja. Kwa Wazanaki tuna kauli tunasema vose manzi ganyanza. Yaani maana yake Kiswahili chake kwa wale wasioelewa, sisi sote ni maji ya ziwani. Kwa hiyo nataka hili watambue. Na kwa wakati ule tulikuwa tuna dhana moja ya kuamini kwamba Tanzania ni nchi ambayo dhaifu. Wapo watu walikuwa na fikra za namna hiyo, walikuwa na fikra za namna. Lakini wakati ule tunataka kumtandika yule jamaa wa Uganda Nduri Idi Amin. Wakati ule wakati natoa maelekezo kwa majeshi, ulikuwa ni uwanja wa Uwanja wa Mashujaa pale Tabora pale. Na mimi nimesoma pale Tabora Boys na nimefundisha kuna shule moja inaitwa St. Mary's iko pale Tabora. Kwa hiyo niliwahi kusema kwamba Amini ametuchokoza. Ametangaza kwamba sehemu ya mto wa Kagera ni mali ya Uganda. Ametangaza hivyo, ametangaza hivyo. Kwa hiyo tunataka dunia ijue na majirani zetu wajue kwamba Amini amechokoza. Sasa sisi tuna kazi moja tu, ni kumpiga. Sababu ya kumpiga tunayo, na nia ya kumpiga tunao, na uwezo wa kumpiga tunayo. Kwa hiyo lazima tutamtandika Amini. Kwa hiyo baada ya kutamka hayo, mimi sitaki niwe mzungumzaji sana. Wakati mwingine na uzee huu unaweza kujikuta unatoa na siri za serikali. Kwa hiyo niwashukuru nasema sana. Yes.
Okay. Nataka utupe ya Dr. Philip Mpango.
Mimi nataka niwaeleze. Nimekuja hapa lakini nataka watu watambue kwamba haya mauaji yanayotokea sasa yaishe. Nimetoa maelekezo siku 7 watu hawa watafutwe. Yaani mpaka wakati mwingine naogopa. Mama amechoka na mambo ya mauaji haya, na mimi pia nimechoka. Haiwezekani watu wa familia moja, mama, baba, watoto wote wafe. Kwa nini unyama unafika katika nchi yetu? Kwa hiyo nataka nitoe maelekezo kwa IGP ayafuatilie haya. Mkuu wa mkoa yuko wapi? Mkuu wa mkoa, nikupongeze. Uliposikia matukio haya yametokea, ukulala usiku, umekuja hapa. Nataka haya mambo yakakome, yakaishe. Mimi nimechoka, mama naye amechoka. Yeah.
Okay.
Yeah.
I see. Napenda ule mtetemo wake kwenye sauti yake unavyoupatia. Okay. Ya tatu kabla tujapata hatujaendelea. Mwinyi unampiga?
Yeah, anampiga.
Tupe.
Nataka niwaeleze. Mimi nilipofika kule niwaeleza kila mtu akafahamu. Mie niko hapa kwenye chombo cha habari, nimekuja kuhojiwa na leo naonekana hapa. Hivyo ulisema unaitwa nani?
Sky.
Kwani mimi hapa niko wapi?
Hapa upo SNS.
Nimekuja kufanyaje?
Kuhojiwa.
Ah, nilisema nimekuja kuhojiwa kumbe. Yeah.
Umecheza na ile mzee wetu kashazeeka, kwa hiyo anasahau vitu.
Yeah, yes, yeah.
Okay. Zaidi ya Baba wa Taifa, sauti gani ya kiongozi unaoipenda zaidi wewe kuigiza?
Yes. Zaidi ya baba wa taifa. Ah, isemi kuna sauti ambayo nikiigiza na enjoy tukimwachilia baba wa taifa kwa sababu huko ndo nembo yenyewe.
Yeah.
Aisemi nikimwigiza CDF na enjoy sana.
Okay.
Mkuu wa majeshi ya.
Yeye anaendaje?
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nataka niwaeleze kwamba mipaka yetu yote iko sawa na nimeshatoa maelekezo kwa wakuu wa komandi vikosi vyote kuhakikisha kwamba mipaka yetu ya nchi yetu yote iko imara. Lakini la tatu, Mheshimiwa Rais, nataka nieleze kwamba wakuu wote wa vikosi wako pamoja na wewe na jeshi letu la wananchi wa Tanzania wako pamoja na wewe, na tunachotaka sasa kueleza kwamba watu waliokuwa na mawazo ya kutoka Tanzania na kwenda nchi zingine wabaki hapa, kwa sababu jeshi letu la wananchi wa Tanzania liko vizuri, na nimeshaelekeza wakuu wote kuhakikisha kwamba amani ya nchi yetu inakwenda vizuri sana.
Okay, okay.
Yeah.
Aya, imesema kwamba watu wamepewa vipawa jamani, uwezo wa kubadilisha sauti na kuigiliza sauti za viongozi mbalimbali nchini. Bado kuna mengi haujayasikia kutoka kwa Oscar Nyerere. Hii ni ChillnaSky, mimi naitwa Frederick Bundala Skywalker. Tunapata break fupi, bila shaka umecheka, umefurahi. Tunarejea kuendelea na maongezi.